Ule msingi hauna jamvi, hauna ndugu yake na nani. Wakikaguliwa, injinia wenu anatoa certificate, hela mnaenda kulipa. Hilo darasa sisi ni bovu, halitufai. Mara ya kwanza tuliomba tutumie utaratibu wa madarasa yalivyojengwa mwanzo, ambayo umeyaona yako vizuri, lakini tukaambiwa watumike kandarasi. Hatukuwa wagumu, tulikubaliana na kutumika kandarasi. Sasa kandarasi alichokwenda kutufanyia sio tulichokuwa tunategemea. Hawa wakitoa ripoti wanaambiwa mlipeni, na hii isije ikaleta maneno ya kumuunya kwamba sijui kamati. Hawa kamati wamewekwa, na kama hawa mheshimiwa mbunge kamati walikuwa na shida, maana yake hata hayo madarasa ya mwanzo tuliyojenga yangekuwa na shida. Tuwe wa kweli kabisa, shida ni injinia wa halmashauri.
Taarifa ninazo, nimepewa taarifa mapema kwamba mheshimiwa mbunge, njoo uone msingi. Watu wamekusanya mchanga tu wakarunda mawe wakapachika matofali. Sasa darasa halijapauliwa limechanika. Milioni 170 tumeleta za Mheshimiwa Rais kujenga madarasa ya wananchi wa Chona na watoto wao wa shule. Sasa mkandarasi yule aliyepewa kazi uwezo wake ni mdogo, wamechukuana tu chukuana na injinia kule mitaani ili kuja kula hela za wananchi wa Chona, kwa sababu fedha alizoleta Mheshimiwa Rais ni za walipa kodi mnazokamatwa kwenye mageti na ndio zinakusanywa kwenye akaunti ya serikali kuu. Mnapoomba, tunapoenda kuomba ndio tunaenda kurudishiwa kulingana na mapato yetu. Ndio maana Chona tumeleta milioni 170, Sabasabini tumepeleka 230, tumepeleka Burungwa 600, tumepeleka Ulowa 600, kila mahala tumepeleka hizi fedha. Nimeenda pale Sabasabini, nikupongeze sana Mheshimiwa Diwani, wamejenga kwa ustadi mzuri sana na fedha zikabaki, wakaojenga na darasa na ofisi ya mwalimu. Sasa hapa kazi iliyofanyika ni ya hovyo kuliko shule zote za sekondari. Msingi ni hovyo, boma lilivyojengwa limepinda pinda, hata halijawekwa kwa ustadi unaotakiwa. Ina maana tunamaliza kupiga finishing, kesho darasa mvua inanyesha linadondoka, litaponda watoto wetu. Nimesema na Mheshimiwa Diwani nikushukuru kwa kuliripoti hili, na mimi nimefika. Mkandarasi yule, mwenyekiti wa bodi upo, mwalimu mkuu upo, asilipwe shilingi hata 100, na marufuku kuendelea na ujenzi wa hapo. Marufuku. Asiendelee na ujenzi kwa sababu hajui kazi aliyopewa. Ukipewa kazi, serikali ikakutambua, mkurugenzi akajua wewe unafaa, halafu unashindwa kuheshimu kazi yako, ina maana uwezo wake wa kazi ni mdogo, hafai kujenga madarasa ya Chona. Kwa sababu mwisho wa siku mtatolewa sadaka nyinyi, mwenzenu atawaruka. Msiruhusu tena certificate yoyote kumlipa yule mkandarasi. Mkurugenzi atakuja na injinia wake hapo, na mtendaji wa kijiji uwepo, na mwenyekiti wa kijiji uwepo, na mwenyekiti wa bodi uwepo. Muonyesheni ubovu wa madarasa, muonyeshe ubovu wa msingi. Mheshimiwa Rais hajatoa fedha zikachezewe hivyo, hatuko tayari. Ni marufuku kuendelea kujenga. Tafuteni loko fundi andakaye atasimamia na ujenzi wa madarasa hayo, na hayo msingi wote, hiyo tofali zote zishushwe, halafu wajenge msingi upya kwa ustadi, kwa gharama yao, sio gharama ya wananchi, wala sio gharama za fedha za Mheshimiwa Rais. Tunahitaji tufanye hivyo kwa sababu nimetembelea shule nyingi, ujenzi ni mzuri, shule zimejengwa vizuri, zimesimamiwa vizuri. Mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kata ndio ilikuwa kazi yako ya kusimamia. Na wewe ungeona tu kwamba ujenzi ni mbovu, una namba yangu, mna namba zangu, mngenitumia hata message, Mheshimiwa mbunge njoo ujionee hii hali. Lakini na nyinyi mmekaa kimya mpaka aje mbunge. Nisingekuja leo. Mimi lazima niseme kwa sababu tunahangaika kutafuta hela. Nilitamani sana leo kama walivyofanya maeneo mengine, milioni 170 darasa moja mmepewa kujenga kwa milioni 26. Na wenzenu wamefanya hivyo, na hela wengine zimebaki. Zilitakiwa zibaki zile fedha, badala ya kuongeza madarasa nyinyi mngeenda kuongeza tofali kwenye bweni lenu kuwasaidia hawa wazazi. Ingelikuwa nzuri mno na leo ningeshangilia. Lakini leo sijapenda.